Viva vijana, viva! Viva! CCM oye! Tarime moto! Moto! Tarime moto! Moto! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana ndugu Comrade Tito Masele, katibu Umoja wa Vijana, na viongozi wote wa kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana wilaya ya Tarime. Lakini nipende kuwashukuru wajumbe, ndugu zangu, makomredi wenzangu, baraza la vijana la wilaya ya Tarime. Kwanza niwapongeze sana kwa mwitikio mkubwa sana. Sitakuwa msemaji sana, lakini nitafungua kikao hiki kwa wepesi ili tuweze kujikita katika ajenda ambazo kimsingi zitakuwa ajenda ambazo hazipungui ajenda 8. Lakini tutaongeza ajenda ambayo ni moja ambayo kutoka kwenu ambayo comrade pale ameiongelea, nayo tumeona ni muhimu sana, kama baraza litalizia basi tuweze kuingiza ili tuweze kuijadili. Kabla yote sijafungua kikao, nilikuwa na mambo machache tu ya kuzungumza na nyinyi vijana wenzangu. Tunafahamu ni muda mrefu tumekaa sote katika baraza lililopita, lakini katika utekelezaji wa mambo mbalimbali tunapokutana hivi, basi inatubidi sisi kama viongozi wa jumuiya kuwapa taarifa ya chochote kile ambacho sasa kinawahusu nyinyi au kutoa maelekezo ya nini tufanye ili tuweze kupata dira ya kwenda sambamba. Mimi kama mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, toka nimepata nafasi hii nimekuwa mwepesi sana, mnyenyekevu sana, kwa kuvumilia wakati mwingine mishale ambayo wakati mwingine ilikuwa inanikatisha tamaa, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu amenipa moyo mzito wa uvumiliaji wa changamoto mbalimbali. Lakini nayo mambo matatu ya kuwasihi sana. Sisi ni Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Jumuiya ya Umoja wa Vijana ina malengo na mazumuni ambayo kikanuni na kikatiba tunapaswa kuyaishi. Kwanza, tuombeane heri, tupendane, tushirikiane, tusitegeane wala tusitengenezeane ajali kwenye kazi. Mara ya mwisho tumefanya kambi maeneo ya Kibaso, lakini yamekuwepo malalamiko mengi mengi sana ya viongozi mbalimbali, na wengine tulikuwa tukipigiana simu tukakwazana, lakini yote najua ni kwa ajili ya kujenga. Lakini niwaombe sana, sisi ni viongozi, tunapokuwa tuna la kwetu jambo la kunena linalohusu Jumuiya ya Umoja wa Vijana, mimi ni mwenyekiti tu kwa ajili ya kuwasimamia. Leteni ajenda kwa katibu. Bahati nzuri ofisi yetu kila siku iko wazi. Kama basi kuna lalamiko, sisi ni wepesi sana wa kusikiliza na wa kutii na kuweza kuyatafutia mwarobaini kama kutakuwa kuna ajenda ambayo kimsingi tunahisi kwamba inaweza ikatuletea sisi viongozi collision baina yetu sisi na nyinyi. Nafahamu uongozi ni mgumu jamani. Kwa mwenyekiti kuongoza baraza kama hili la vijana mbalimbali walio na ndevu na wasiokuwa na ndevu ni changamoto kubwa sana. Niwasihi sana tuvumiliane. Tunapokwazana tusichapane mishale sana, kwa sababu kazi ya uongozi ni nzito na ni kazi ngumu sana. Ndio maana nasema kiongozi lazima ukubali kujisahihisha na kukosolewa. Na mimi niko mbele zenu, niko tayari kukosolewa. Sitakuwa mwenye haraka sana, mtu mwenye hasira, bali nitakuwa mtiifu kwenu na nitawasikiliza. Jambo la mwisho, niombe sana tujenge nidhamu ndugu zangu. Nimeona kwenye mitandao sana imeibuka vijana mbalimbali, tena wengine viongozi wanatukana viongozi wa serikali, wanadhalilisha viongozi wa chama. Haya si maadili yetu sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi. Naamini Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinatulea katika misingi ya nidhamu na heshima. Kwa hiyo tujiepushe sana Na kutumia kurasa mbalimbali za kijamii kukashifu, kutukana, bali tuitumie mitandao ya jamii katika positive way ya kuweza kutuletea sisi vijana maendeleo. Nipigeni makofi, nimeongea vizuri. Baada ya kusema machache haya, naomba sasa kikao hiki kiwe huru, tuweze kujadili ajenda kwa utulivu na kwa ustawi.